Kwani mama, naomba kuuliza, ni sehemu gani hiyo ambayo tunaenda unaificha ficha jamani kama banki? Ni sehemu gani hiyo isiyosemekana? Yaani mpaka dadi aweze kuniambia mimi? Ina maana wewe huwezi kuniambia kwamba tunaenda sehemu?
Hivi nikuulize Ria, ni wewe, kuna kitu chochote ambacho unanisikiliza mimi? Si mpaka baba yako aweze kuongea. Unaniona mimi mama yako kama ni mtu mpumbavu? Unaniona kama sina akili? Mimi ndo niliwahi kukukosea kuliko mama wote duniani. Yaani hata ufikiri kwamba nilikulinda, nikakupatia baba ambaye ataweza kukutunza. Unafikiri baba yako angeweza kukupa vitu vyote hivyo? Na usiniulize kuhusiana na sehemu. Wewe twende, tutakapofika huko utakutana na hicho ambacho unachotaka wewe uende ukakione.
Mama, tatizo lako uaminiki. Yaani unanipeleka sehemu ambayo mimi mwenyewe sijui. Na dadi mwenyewe hakuona umuhimu wa kuweza kuniambia mimi ni wapi ninapoelekea. Yaani naenda sehemu kama mjinga vile. Mama, mimi sitaki hizo drama zenu. Kama unaendelea na drama wewe endelea. Umeshasema mimi babangu hana kitu chochote ulinipa baba. Unataka nifanyeje? Nipige makofi? Ulifanya kazi nzuri? Wakati uliniharibia maisha yangu. Kwa nini hukufunga mdomo wako na kuniacha nikiwa na baba Frank miaka yote?
Hebu usinipotezee muda mimi. Sina muda wa kukaa hapa na kujieleza kama vile niko magereza ama nimepandishwa kizimbani. Sasa natakiwa nieleze kile ambacho kinachotakiwa kusikika. Umenisikia wewe mtoto? Wewe ni mtoto na utabaki kuwa mtoto mpaka baba yako amekwambia kwamba kuna mahali nataka kukupeleka. Maana yake hiyo hapo mahali ni mahali pa muhimu. Kwa hiyo usiniulize mimi maswali hata dakika moja. Nataka hivi kila kitu kiweze kuisha, kwa sababu mimi nimechoka na naona kichwa changu kinaniuma.
Lakini mambo yote haya uliyataka na uliyatengeneza mwenyewe, kwa sababu kama usingeyatengeneza haya, tusingekuwa tunapitia hapa hichi tunachokipitia leo. Wewe ndo ambaye umeleta mtafaruku katika hii familia. Unataka nani apitie? Nani aumwe na kichwa kama sio wewe? Eh? Jamani, watu wengine kwa kuigiza. He. Mama bwana.
Umenyosha sana mdomo. Tunaweza sasa tukaondoka, manake huo mdomo wako hutosaidia kitu chochote hapa. Kiukweli baba, hautoendelea kumwangaisha mama vile unavyomwangaisha na sisi tukakaa tu kimya. Pesa ulipewa na Peter na ulienda kunywa pombe na baadaye ukarudi kuja kumtusi mama. Ni tabia gani hiyo baba? Yaani sote tumesha kuzoea kama mtu vile wa matusi. Huwezi kuongea kitu kizuri kikatoka katika mdomo wako. Vitu vyote vinavyotoka katika mdomo wako ni vitu visivyofaa. Baba, kiukweli kama utashindwa kubadilika, iwapo utapata changamoto yoyote, utasimama peke yako, kwa sababu hayupo ambaye atasimama pamoja na wewe.
Kwa hiyo umeamua kunileta hapa kuja kunisimanga kwa sababu mume wako alinipa pesa. Sasa unaona umepata nguvu za kuweza kunisimanga. Sijiwezi baba, mimi naonekana ni mpumbavu. Watu wote mmekuwa mmeegemea upande wa mama yenu, hakuna hata mmoja ambaye yuko upande wangu. Naweza nikawa sio baba bora, lakini bado mimi ni baba yenu. Kama labda mna baba mwingine kutoka sehemu nyingine, lakini iwapo mnanitegemea mimi kuwa kama baba yenu, basi itabidi mniheshimu.
Hakuna mtu ambaye anakuvunjia heshima, lakini dad, hayo yote umeyataka wewe. Mimi nadhani iwapo ungebadilika na kuachana na hizi habari, tukatengeneza familia ambayo iliyoko nzuri. Baba, huko tulikotoka kulikuwa kuna maisha magumu. Wakati mwingine tulitafuta chakula na hatukukipata. Lakini sasa hivi kuna unafuu. Ni kitu gani kinachokufanya mpaka unapiga kelele? Huwezi kukaa nyumbani watu wakakaa kwa amani? Yaani baba, ukifika wewe ni kama vile umefika, yani kila kitu kinabadilika. Ni mambo gani hayo?
Sasa nakiona kile nilichoitiwa hapa. Mtoto wangu mwenyewe anakuja kunikalisha chini na kuweza kuzungumza na mimi kama naongea na mtoto wake. Ile adabu ilienda wapi? Adabu ya kuheshimu watu wazima, adabu ya kusikiliza yale ambayo unayoambiwa na watu wazima. Yaani umekaa hapa kabisa, yani unamsomea baba yako risala, na hii yote ni kwa sababu ya mama yako, namna alivyowabeba na kuwafikisha mahali ambapo hamkupaswa kufikishwa hivyo, si ndivyo?
Hata wewe kichwani kwako unajua baba kwamba mama alijaribu na alifanya kadri ya uwezo wake. Wakati mama akiwa anajaribu, wewe ulikuwepo wapi? Baba, sisi tusingetakiwa hata tukupe hata senti 5, lakini tunakupa kwa sababu ni baba yetu. Nadhani unanielewa hilo. Narejea tena, iwapo ukiendelea na tabia ambazo unazoendelea nazo, kiukweli baba, mimi nitaondoa mkono wangu na sitotaka umsumbue mume wangu tena. Mansuni binti yangu, mimi nimekusikia na kusema kweli hii ni nyumba yangu, sijakataa hilo. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila iwapo nikiichukua hii nyumba na kusema ni ya kwangu peke yangu. Nilichoamua, nilikaa na ndugu yako Ana Na ambacho tulichokiona ni cha muhimu, kwa sababu kwa sasa hivi wewe tayari upo mikononi mwa Mangi, lakini nyumbani kwangu ni nyumbani kwako pia. Unatakiwa ulikumbuke hilo. Sio kwa sababu mama yako amefariki ukaona kwamba hakuna mtu mwingine wa kuweza kukusaidia. Niko hapa shangazi yako. Lakini hii nyumba nilitaka tuweze kupangisha. Pesa itakayokuja nusu itakuwa ni kwako iweze kukusaidia na wewe uweze kusimama, na nusu itaenda kwangu. Shangazi, nashukuru kwa kuweza kunifikiria. Kiukweli shangazi, una roho nzuri. Baada ya yale yote ambayo mama yangu amekufanyia, lakini bado umeweza kuniwaza mimi katika hii nyumba. Shangazi, kiukweli sikutarajia kitu kama hiki kutoka kwako. Umeshafanya mambo mengi sana katika maisha yetu, na ndio maana nilikuwa narudisha nyumba yako mikononi mwako. Shangazi, narejea tena, tusamehe. Tunaomba sana msamaha. Huna haja ya kuomba msamaha kila unaponiona Mansuni. Mimi tayari nilishawasamehe, na ndio maana niko hapa, tuko tunazungumza. Hayo ni maamuzi ambayo nilikuwa nimefanya mimi na ndugu yako, na tulionelea ni vema wewe ukaweza kupata sehemu ya hii nyumba. Najua huna msaada wowote na huna biashara wala kazi yoyote, lakini iwapo utapata chochote kutoka katika hii nyumba utaweza kujisimamia. Hauijui leo, unajua leo, lakini kesho yako huijui. Shangazi, mi niseme nakushukuru tena, nakushukuru visivyo kawaida. Shangazi, wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na kusema la ukweli, yaani kama sio wewe sijui ningefanya nini. Kiukweli mimi natamani yani hata mama yangu angeamka akajua wema wako na tukaishi na wewe vile inavyopaswa kuishi na wewe, lakini haiwezekani tena shangazi. Mimi niseme asante kwa kunifikiria kama mwanao. Ni kweli hayo unayoyasema. Ah, kaka yangu jamani, hongera. Hongera kaka yangu. Yaani mimi nakuonea raha kaka yangu. Nikikumbuka kaka yangu mwenyewe Nestori, leo unaenda kukaribia kuitwa baba. Hey, jamani, hii ni neema iliyoje. Neema iliyoje katika familia yetu. Alafu kaka, nikuulize, hivi ule mpango wetu unaendeleaje? Unajua sijafika tena kule site muda mrefu kabisa. Shukrani sana dada yangu, na nakuomba uendelee kumwombea wifi yako. Lakini kuhusiana na ile nyumba ambayo tunajenga dadi na mama, bado kidogo itakamilika. Tu sogeze sogeze. Si unajua sasa hivi wewe tena ulilegea, pesa ukawa haionekani kiivo. Najua na wewe una mambo yako, lakini tuendelee kujitahidi. Mimi najitahidi kadri ninavyoweza. Najua hatukuwa na maisha hapo zamani, lakini kwa sasa tunaweza kuyapata. Tuyapate mara ngapi kakaangu jamani? Kakaangu, maisha mbona tumeshayala? Yaani mpaka hapa tulipofika, nakwambia sisi ni vijike na vidume wa mbegu. Yaani tumejitahidi kadri tuwezavyo. Baba yetu na mama yetu hawakuyaweza haya, lakini sisi tumeyaweza. Na tumshukuru Pachi. Na ndio maana kakaangu kila wakati nakwambia mpende huyu mwanamke, yaani ametutoa kwenye vumbi. Vumbi tena vumbi kweli kweli. Kama asingeanguka katika penzi na wewe, sasa hivi mimi niko huku nafanya kazi, yani navaa nguo safi. Ha? Kakaangu sijui ningekuwa wapi. Sijui mfanya kazi wa aina gani kakaangu. Sasa hizi ungekuta hata nishachomwa moto masikio. Na kweli sasa hivi ungekuta wamesha kuchoma masikio tena kule kwa anti. Ndo kabisa ungekuta wamekuvuruga hadi sura. Dadangu, na unavyoongea na usivyomwogopa mtu, yaani unavyojitetea, sijapata kuona. Lakini tambua kwamba kakako niko proud sana na wewe. Kikubwa ni tuweze kukamilisha swala letu na kuwapa wazazi wetu nyumba ambazo tulitamani waweze kukaa. Maisha kule kijijini sio. Alafu ule mzee unajua kabisa anamzingua mami. Na mimi nataka mamangu akae mahali ambapo pametulia, kwa sababu ametupambania sana. Ni kweli kabisa kakaangu, na mimi nitajitahidi, nakwambia tena, nitafunga mkanda, nafunga viatu, yaani najitahidi kweli kweli. Kiukweli mdogo wangu, mimi nimefurahi sana kutokana na maamuzi ambayo uliochukua. Nilikuwa simpendi yule mzee hata kidogo. Ndio anaweza akawa na kutunza, ndio unaweza ukawa umempenda kwa sababu ya pesa zake, lakini maisha yako yanaendelea kusimama. Unajua ukiwa katika miaka 20 hivi unajiona kama vile ni mtu ambaye unaitawala dunia nzima, Lakini unapokuja kufikisha miaka 30 ni lazima utambue ni kitu gani ambacho unakitaka katika maisha yako. Unataka maisha yako yawe vipi? Kwa sababu miaka 30 ni miaka mifupi sana. Unaingia 30 na mwisho unajikuta umeshaingia 40.
Dada, ni kweli nimeona kwamba napoteza muda sana na sina chochote ambacho ninachokipata. Lakini dada, unavyoniona hapa sasa hivi bado sijaweza kupata nyumba nikaweza kuhamia. Hapo unaponiona nilikuwa nimelala hoteli. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza kunifadhili nikakaa nyumbani kwako kwa muda. Lakini pia dada, na swala linaloniumiza. Yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nakwambia na akiwa anapata shida namkimbilia, unaweza kuamini ndiye anayetembea na yule mzee?
Mdogo wangu, ni mara ngapi nitakwambia achana na hao marafiki wa mjini? Ni mara ngapi nitakwambia kwamba hawakutakii mambo mazuri? Ni mara ngapi wameshawahi kukuumiza mioyo yako? Mdogo wangu, tatizo lako unaamini watu sana. Mimi nimeshakwambia, ukitaka kupambana na haya maisha, hebu jaribu kugangamala wewe mwenyewe. Sio lazima ukae karibu na rafiki eti ndo mambo yako yaweze kwenda. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuta hata huyo rafiki ndiye ambaye anakuhamisha mambo yako yaweze kwenda. Wewe kuja nyumbani kwangu mimi hakuna shida. Lakini tafadhali naomba usije ukawahi kurudiana na huyo mzee. Na huyo rafiki yako sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Unajua dada, huyu alikuwepo kama mtu ambaye anayenielewa na ni mtu ambaye tunakaa na kuzungumza kitu kimoja. Lakini namna alipokuja kunigeuka ndo sielewi. Imekujaje ikatokea kwamba yeye ni mpenzi wa yule mpenzi wangu? Hichi ni kitu kimenishangaza sana. Maana yake ni kwamba walikuwa wanafanya mambo kinyume na mimi. Yaani walikuwa wananizunguka. Lakini pia nimekuja ku realize wakati nilikuwa namhadithia stori zangu, yeye ndo alikuwa anamwambia yule mzee. Imeniumiza sana kwa sababu nilimwamini na niliamua kujitoa kwake kama rafiki.
Miriam, tayari la kutokea limeshatokea. Unachotakiwa ni kuangalia mbele. Unapokuwa unaangalia huyo mpumbavu, hakuna mahali popote utakapofika. Wala yeye na huyo mzee, hakuna sehemu atakapoelekea. Mdogo wangu, wewe bado ni mdogo, ni binti mdogo. Sasa hivi nakuomba, achana na vile vidonge vya uzazi wa mpango. Achana na habari za kuzuia ujauzito. Tafuta mtu wako ambaye wewe na yeye mtapendana, mtapatana, fanya kazi zako na mwishowe utakuja kutengeneza familia yako. Meku, nilikuwa na swali jamani, sijui naweza kukuuliza ama uko katika harakati nyingine. Hapana mrembo wangu, mimi kwako nina muda wote katika hii dunia. Kama una kitu chochote ambacho unataka mimi nikusaidie, unaweza kunieleza na nikakusaidia. Haya sasa, hebu niambie, una kitu gani ambacho unataka kuniuliza? Kwanza niseme mimi nampenda kabisa huyu Meku aliyoko sasa hivi. Huu ndo uhusiano ambao tulikuwa nao hapo awali, kabla kidudu mtu ajaja kukuwekea madawa. Hebu angalia sasa namna mimi na wewe tunavyoelewana, tunavyopatana. Anyway, nilichotaka kukuuliza kwamba kuna binti ambaye ametuma CV yake, nadhani anatafuta kazi ya usafi. Je, tunaweza kumwongeza kwa sababu ili waweze kusaidiana nguvu na hawa waliopo hapa ili kumreplace Maria aliyeondoka? Kiukweli mimi nadhani tunahitaji mtu mmoja, lakini hebu wewe zungumza na huyu aliyetuma hiyo CV, kama kweli anaweza kufanya kazi au atakuja tu kujilazalaza kama hao wengine. Tusije tukawa tumeleta matatizo kama tulivyoleta huyu Casablanca. Manake anaonekana ni mvivu na mlalamishi sana. Yaani kila kitu kwake yeye anakiona kama vile anaonewa. Wakati alipokuja hapa alikuja kutafuta kazi, na alikuja hapa akiwa amepauka, analia, anahitaji tumwajiri. Yaani Casablanca ndivyo alivyo. Anajiona kama vile anatakiwa apatiwe kila kitu katika hii dunia ni cha kwake yeye. Lakini pia akileta upumbavu, mimi sitomkawisha. Kiukweli niseme tu nitamfukuza aende huko anakoendaga. Mimi kabisa sitaki mtu ambaye amekuja hapa kulalamika. Ninachotaka ni mtu ambaye amekuja hapa kufanya kazi, kwa sababu sisi tunataka wafanya kazi na hoteli yetu iweze kuwa safi, tuweze kupata wageni wengi na tuweze kupata mishahara mizuri. Wewe utaamua vile ambavyo unaona ni sahihi. Mimi katika kila kitu ambacho utakachokiamua wewe, mimi nitasimama pamoja na wewe. Yaani kabisa Meku anasema hayo kuhusiana na mimi. Ni kwa kiasi gani ambavyo mmekuwa nithamini tena. Sasa hata ndoa nayoenda nayo ni ndoa ya kazi gani? Kwa sababu inaonekana dhahiri kabisa yeye ameshachagua upande wa kwenda.
Napata maumivu, naumia, hasa nikifikiria namna gani ambavyo nilimpenda Meku, lakini malipo yake yananiumiza, yanaumia. Hivi we mtoto unanijua mimi? Nikuulize maswali wewe mwenye kichogo kama mwiba ambao umechongoka unataka kumchoma mchungi.
Hapana, mimi sikufahamu. Wewe ni nani na unatokea wapi?
Utanifahamu tu mazungumzo yatakavyoendelea mbele. Ninachotaka kujua, wewe na Kibaokata mna nini? Kwa sababu nilikuona kule msituni vichakani ambapo ilikuwa nanipeleka mimi, nimekuona huko wewe ukiwa na Kibaokata. Unajua kwamba Kibaokata na mwanamke, tena huyo mwanamke anampenda kuliko kitu chochote. Na Kibaokata aliniahidi mambo mazuri ya kupendeza. Unalitambua hilo? Au umekuja hapa kijijini kuweza kuparamia waume za watu? Ndo furaha yako.
Msituni? Wakati nikiwa nalima? Kwa sababu mimi mjomba wangu aliniambia kwamba nikalime kule. Lakini mimi Kibaokata simjui kwa ukaribu sana. Ni babangu mdogo. Hakuniwahi kuniambia kwamba ana mwanamke. Aliniambia kwamba maisha yake yote amekuwa ni mtu mwenye uchungu mkali kwa sababu amekuwa akiishi peke yake, baridi, na hakuwahi kupata mwanamke ambaye alimpenda kwa dhati. Sasa nashangaa baba mdogo kuweza kumpenda mtu mzima.
Mwangalie kijuso chake kama peremende iliyomegwa katikati. Wewe unataka kumdanganya nani wewe? Kule msituni mlikokuwa mnatomasana tomasana kule alikuwa babako mdogo. Mnaweza kutomasana nyinyi? Halafu we mtoto usitake kuniletea ujinga. Huyo Kibaokata anakudanganya tu. Lakini hapo alipo hawezi kupumua wala kuishi bila mimi. Umenisikia vizuri? Naitwa Katiledi. Unavyoniona hapa, yule ni mwanaume wangu wa kwanza, ndiye aliyeutoa usichana wangu. Unashtuka nini? Unashtuka nini? Mimi nimekuwa na usichana, sijawa kama nyinyi watoto ambao mnarukaruka na kurukia sukari huku na kule.
Kiukweli mimi Kibaokata hajaniambia kitu chochote kuhusiana na hicho. Na mimi sielewi. Alinitomasa. Mbona sikumbuki alinitomasa wapi? Mbona hata sikusikia msisimko? Mimi bado binti mdogo, siwajui wanaume. Na hapo unaponiona, mjomba wangu ananilinda sana. Na hivi anataka kufuga hata simba aweze kulinda mtu yoyote asije nyumbani kwetu na kuja kunigusa. Samahani, naomba niondoke.
Sasa we na kichwa chako kama mbalamwezi, kaa mbali na Kibaokata kama unataka kuendelea kupumua kwenye hii dunia. Usije ukataka kunianza kuniharibia kabisa. Yaani wewe una usichana umeutoa wapi? Unaonekana kabisa yani unyegeso. Yaani umesha kamuliwa mpaka mafuta yenyewe yameisha. Kama ni matiti yamesuguliwa hapo chini yakapigwa kwenye mawe mpaka matiti yamekuwa kama kamba kochi. Taka kunitishia mimi? We mtoto wewe. Kiukweli wala hata usiwe na wasiwasi. Nataka nikwambie kwamba hizo fibroids zinaweza kutibika na ukaweza kubeba ujauzito ukaitwa tena mama. Unasema kweli mami? Yaani daktari, nilipokwenda katika hospitali kama tatu hivi hawajaweza kutambua kama nina fibroids tumboni mwangu. Lakini leo nimeelewa ni kwa sababu gani siwezi kubeba ujauzito. Je, madhara yake yakoje? Na iwapo mkizitoa, natakiwa nichukue muda gani kabla sijabeba ujauzito? Kwa sababu nataka nimzalie mume wangu. Naona kabisa nitampoteza mwanaume ambaye nilimpenda katika maisha yangu. Tafadhali nisaidie kama mwanamke mwenzio. Wala usiwe na mashaka wala papara. Wewe fuatilia kila tutakachokuambia na nakuhakikishia tena utapata ujauzito. Mimi ni mwanamke mwenzako nakwambia, kwa sababu hata mimi pia niliwahi kupitia changamoto kama za kwako. Lakini niliwasikiliza madaktari, niliweza kufanya kile ambacho wanachokitaka, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi ninaitwa mama tena watoto wawili, na namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo usiwe na mashaka, ninaelewa hichi ninachokuambia. Kiukweli daktari, nimeshahangaika sana, nimetafuta tiba, nimeenda mpaka kwa watu ambao wanatiba mbadala, lakini wapi, sikuwahi kufanikiwa kupata mtoto. Nilikuwa tayari nimeshakata tamaa, lakini kumbe swala langu linaweza kutatulika. Yaani hujui ni kwa kiasi gani daktari umenirudishia matumaini mapya. Yaani ni kama vile mtu alikuwa anataka kukata roho ukampatia uhai wake tena. Kiukweli nimefarijika sana.
Wala usiwe na shaka na kuelewa, kwa sababu hata mimi kama nilivyokuambia hapo awali nilipita huko. Sidhani kama mimi baba nina kinyongo chochote na wewe. Nilichokuwa nataka ni mimi uweze kuniachia mume wangu, niweze kukaa naye na kuweza kupanga mambo yetu na kuweza kufurahia ndoa yetu. Najua hujawahi kunipenda wala kutaka mimi niwe karibu na Justin. Lakini kwa sasa inabidi uelewe kwamba Justin mimi ni mume wangu. Tena nampenda sana Justin. Ni mwanaume ambaye nikimkosa sijui mimi kama nitaweza kuolewa tena. Kwa hiyo nipatie tu nafasi na Justin. Na wala hakuna kitu kingine chochote ambacho ninachokihitaji kutoka kwako.
Kama unavyosema ni hivyo tu, hebu mwambie basi Justin aje huko nyumbani na kuja kusalimia, kwa sababu nina siku nyingi sijamtia Justin machoni. Nikajua bado ana hasira na makasiriko na mimi. Mimi na mke wangu kwa sasa hivi tunaelewana na tuko tunakaa tunazungumza. Yale mambo ya ubabaifu tayari nimeshaachana nayo. Tafadhali binti yangu, nitarudia tena, kama kuna mahali ambapo mimi nilifanya makosa na kwenda kinyume na matakwa yako, naomba sana uweze kunisamehe. Ni ubinadamu uliteleza.
Baba, kiukweli kwa sasa Justin yuko busy sana, na nadhani atakapokuwa hana kazi nyingi basi atakuja kukutembelea. Na usije ukafikiri kwamba mimi nazuia kitu chochote kile baba. Hata mimi mume wangu kuna wakati mwingine natamani kukaa naye, lakini nakosa muda kwa sababu na yeye hana muda. Na siwezi kumnyang'anya Justin undugu ambao aliokuwa nao na nyinyi. Ni lazima atakuwepo ndugu yenu tu. Hicho ni kitu ambacho kisichobadilika. Kwa hiyo kuwa na amani.
Kiukweli mimi nimekuelewa, na niseme tu kwamba sawa, mwambie huyo kijana atakapopata muda, mimi ni baba yake, haje anitembelee ili aweze kusikia nina kitu gani ambacho ninataka kumwambia. Lakini pia mama, hapa nilipokuja, nimekuja sikuwa na nauli ya kurudia. Tafadhali nitakuomba uweze kunisaidia nauli ya kuweza kurejea, na kama kuna chochote huko mmebakisha bakisha, mnaweza kunipatia nikaweza kutumbukiza huku tumboni ili nipate nguvu.
Usijali baba, sisi ni familia moja na chakula kitaiva muda sio mrefu. Na mimi nisingeweza kukuruhusu uweze kuondoka hapa bila kuweka kitu chochote mdomoni. Karibu tena nyumbani kwangu. Kwani nini tena kimetokea? Mbona niliwaacha mkiwa na amani kabisa? Lakini wewe na mama yako inaonekana kabisa kuna taharuki. Yaani hata ukimsalimia mama yako vile anavyoitikia, unaona kabisa ni kama mtu ambaye hajafurahia hiyo salamu. Lakini sasa utafanya nini? Kwa sababu ye mwenyewe ndo hivyo alivyo. Sina kitu kingine chochote cha kuweza kufanya. Lakini Fina, kwani kuna umuhimu wa kuendelea kugombana na mamako ama kuna kitu mimi sielewi? Rafiki yangu, mimi na mamangu kweli tuna taharuki. Tena tuna taharuki haswa, kwa sababu mama yangu anataka kunirejesha kule ambapo tulipotoka. Tayari nilishamsamehe, nilifungua moyo wangu na kumpenda kama mzazi wangu. Lakini kuna mambo ambayo anayafanya sio mambo mazuri. Na iwapo unaona hiki kitu kinaweza kumsababishia baba yako matatizo, ni bora kuweza kumwepusha yule mzee. Ndio kitu pekee ambacho niko nacho katika hii dunia. Ndio maana unamwona mamangu yuko hivyo, lakini ameyataka. Kama itakupendeza Fina, ni vizuri ukaweza kuniambia ili nikaweza kujua nini ambacho kimetokea. Labda naweza nikakushauri kabla sijatoka hapa na kwenda hospitali, kwa sababu nasikia nimechoka, nasikia vibaya, yaani hata sijielewi. Nataka nikapime malaria na niangalie damu, kwa sababu sielewi, yaani nimechoka na nasikia hadi mgongoni huku naumwa. Hebu niambie basi niweze kukusaidia. Ndugu yangu, ni vyema kwenda kucheki. Si unasikia tena magonjwa yapo haya, malaria, mafua, kikohozi. Kwa hiyo ni vizuri tu ukaenda kucheki. Na pia umekaa kwenye msiba muda mrefu, haujalala vizuri. Yawezekana pia ikawa ni uchovu. Lakini haya mamangu na mimi nadhani tu tuachie sisi wenyewe. Hivi unaweza kuamini kwamba mama unavyomwona pale ana mtoto, unasikia tena mkubwa tu, lakini hataki kumuonyesha kwa watu. Ana mtoto? Mbona maajabu? Maadamu ana mtoto? Haki ya Mungu sikuwahi kufikiria. Sasa mbona mko naye? Sijui. Na we shangaa. Mbona hayuko naye? Yaani mama haishiwi vituko. Na baba hajui chochote. Anajua kwamba huyu mwanamke hana watoto.
Kumbe ana mtoto. Na nani anajua, anaweza akawa na mtoto hata zaidi ya mmoja.